Yale yote ambayo yanaendelea. Anaitwa Pili.
Oi.
Birthday imeisha bado kwanza?
Imeisha na machozi yameisha bosi.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Leo ni siku special sana kwa rafiki yako. Nataka nikusikie neno lako ni lipi, kwa sababu ameweza kupata hatua ya kwanza ya kuweza kumbatiza mwanaye.
Ndio. Mimi nimpe hongera kwa sababu mimi mwanangu nishamaliza na leo ndo siku yake ya kubatiza mtoto na ameshambatiza, kijukuu chetu tumeshakitoa. Kwa hiyo ni hongera kwa sababu pia ni anampeleka mtoto wake kwenye misingi ya dini. Kwa Wakristo lazima ubatizwe, uje ubarikiwe na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni anapita mule mule kwenye dini.
Unaonaje ukumbi wetu leo na shughuli jinsi ilivyo kwa ujumla?
Shughuli pambe, mambo mazuri kama unavyoona all white. Kwa hiyo tuko vere.
Kwa hiyo unataka kuniambia Pili, kile kikao tulichokaa juzi mkasuggest kwamba vazi lazima tutumie rangi nyeupe.
Tumeona mvua inanyesha. Watu tuna vitambi vya uzazi, nadhani mnaelewa. Msijifanye hamjui, tuna vizazi vya tumbo za uzazi. Tukaona wacha tuvae nyeupe ili tuonekane vizuri, maana hatujifichi. Na mvua hizi vazi jeupe. Unaona hata leo asubuhi kwenye kumbatiza mtoto vazi lilikuwa jeupe shekhe. Usafi, yani mambo ya usafi usafi. Kwa hiyo kila kitu nyeupe, na bibi harusi akija huko ndo mtakoma, mama mzaa chema, baba mzaa chema, ni hatari tupu.
Kwa leo ni mwendo wa nyeupe.
Maana kila nikiwaangalia hatari kama send off.
Siku ile aliweza kukufanyia surprise akakupa zawadi kwenye birthday yako. Leo umejipangaje kwenye swala zima la zawadi?
Yaani kabla ya hapa nishajipanga. Unajua mambo mengine we are family sasa hivi. Yaani sio marafiki, ni more than a, yani ni family. Kwa mambo mengine tunafanya nje ya kamera na mambo mengine kama hivi niko naye kuanzia mwanzo mwisho yani. Kwa hiyo mtoto pia maana nimempa kwa sababu singeweza kumpa mbele ya kamera kwa sababu unajua ule mtoto unajua. Kwa hiyo mimi kama mimi moyo wangu nimetoa kitu nilichotoa nimempa.
Kabisa.
Kama kungekuwa ni mtoto wa matangazo mngeona nilichotoa. Lakini still bado tunaendelea kusapotiana. Tusubiri kama nitaenda na fuko la hela, fuko la dhahabu au nitaenda na kisafleti cha makande, maana wapare hawa. Au ndizi.
Pili, wewe ni nani, ni rafiki yako wa karibu sana. Umeweza labda kubahatika kumuona mtoto. Kuna haya maneno ambayo yanaendelea, anasema Billnass amepigwa, mbona mtoto ni mweusi, afanani na baba yake. Ni kweli haya yanayosemekana?
Bosi wangu. Mimba ile tumebeba wote, kliniki tumeenda wote, tukijifungua anamuona mwanae, anamuona mtoto wangu, mpaka wote wanavyokuwa, mpaka kliniki za sasa hivi watoto sijui wana miezi, wafikia mwaka, tunaenda wote, mtoto mimi namjua. Sasa swala kwanza kuambia ni mweusi au mweupe, mwachieni mama yake. Ila mtoto anafanana na Nandy na baba yake. Yani wewe mwenyewe ukimuona tu.
Anafanana na nani hasa? Mama, baba?
Wote, lakini ana kiburi cha mama, ana kiburi cha mama.
Wewe umejuaje mtoto bado mdogo Pili?
Si niko naye, yani wale wana mwanangu na mtoto wake, yani wanacheza pamoja. Kuna muda mingi wana shughuli zangu, nambeba mwanangu na dada yake, wanaenda kukaa kwa nani, mimi naendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo mtoto ana kiburi cha mama yake.
Na ustaarabu kafuata kwa nani? Ukiangalia.
Kidogo sura Billnass, kiburi kidogo mama yake, anaingia anatoka, anaingia anatoka, ila ana kiburi.
Ana kiburi sana.
Ana nyodo fulani hivi, ana mapozi.
Mapozi ni mengi.
Leo kanisani, labda kwa sababu ni binti, leo kanisani mwenyewe unaona alivyoingia, kaingia nchui.
Au kwa sababu ni binti. We, hatari sana. Wakati juzi bwana unapewa zawadi ya keki, nilisikia kuna neno liliongeleka pale. Usilie sana, inakuja pete.
Natamani kumuona huyo mtoto wa mtu ambaye anajitoa ufahamu, anabeba mabomu kuja kunivaisha pete.
Kwa hiyo ukasema kwamba yule baba mtoto hana plani.
Tuna mwaka wa 4 sijamuona akibeba hata pete ya udongo. Niombeeni dua kwa sababu pia kupata mwanaume akakuoa mtihani. Kwanza naomba muwapongeze wanaume waliooa she. Wapongezeni wanaume waliooa kwa sababu wanaume wengi walioko sasa hivi ni wa kugonga na kupita.
We.
Wanapita kama upepo, kama kimondo. Kwa hiyo ukiona mwanaume alioa kwanza muheshimu kwa sababu ka sacrifice mambo mengi afu akaamua kukaa na mbwa huyo mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo nasubiri baba wa watu akiona kwamba Pili naweza nikaacha mambo yangu nikasettle na huyu mbwa fresh.
Hauna hata ule ushawishi ukimshawishi bana baby na mimi.
Siwezi, yeye anaona.
Au unaona kama utakuwa una force ndoa?
Yeye anaona kama kizazi ashakipima kimejaa nakiona. Kama urefu babangu ninao. Kama kujichubua ashajichubua vya kutosha. Anatafuta kitu gani? Mimi simwambii, akiona fresh ila nampa huu mwaka wa mwisho. Asiponioa basi na mimi napepea, sio lazima nibaki, sijagundiwa pale.
Eti eh?
Sijazaliwa naye.
Lakini unatamani kuingia kwenye ndoa.
Hivyo vyote niolewe fresh. Ila natamani hapana, natamani kwa age sijafika 30 niwe nimeolewa na mimi niwe jamani nimeolewa.
Usipoolewa
Jamani nimeolewa, kwa sababu kuolewa nao bahati. Yeah.
usikie hata kawivu fulani, au usikie hata kawivu hivi kwa mashoga zako ambao wameolewa
Eh? Sina.
kabisa.
Sina. Ila napenda tu na mimi tangu ameolewa Nandy naona wanavyo, mume wangu, naona kwa sio mme ile ya kuitana itana, ni mme ya ukweli. Naona hebu nijaribu, nampigia we mbwa. Unaoa uoi? Nakata simu, sitaki kusikia jibu.
Bwana Pilipili, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana. Naitwa Pili Kitimtimu.